Neno wala kupunguza neno katika kitabu hiki cha neno la Mungu, lakini wao wanaenda kinyume na neno la Mungu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 2 utaona hilo, na ukisoma Ufunuo 22 utaona hilo. Acha tusome Kumbukumbu la Torati 4:22 tuone Biblia imesemaje. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 2, ninasoma maandiko yanasema, msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kushika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Biblia imesema usiongeze neno lolote ambalo Bwana amekuamuru, wala usipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu alizowaamuru. Biblia imesema, enyi wanawake, myaheshimu mavazi yampasayo mwanamume, kadhalika na mwanamume pia. Lakini leo unavaa suruali, unaingia kanisani, unaabudu, unamhubiri Bwana madhabahuni, mnaichafua madhabahu ya Mungu namna kama hiyo. Imefika wakati Bwana amesema amechoshwa nawe Laodikia. Bwana amechukia na wewe Laodikia. Maovu yako yamemfikia Mungu juu mbinguni. Anayachukia matendo yako, maisha yako Bwana anayachukia. Bwana anatoa ole juu yako. Yarekebishe maisha yako, angali muda bado hupo. Punde si punde yeye anakuja. Acha matendo yale ambayo waliyafanya wale wana wa Mungu wakati wa Nuhu kule. Bwana aliwaangamiza. Na wewe acha hayo, mrudie Mungu. Soma neno utalielewa. Sikiliza neno la Mungu lililo la kweli, Bwana atakuponya. Biblia imekataza usiongeze wala kupunguza. Unaposema Mungu aangalie mavazi, anaangalia moyo. Je, hilo andiko umelitoa katika kitabu gani? Wakati Mungu anaangalia vyote, anautazama moyo wako, hata mavazi yako. Hivi haujui kile kitu ulicho nacho nje kinakushuhudia wewe ndani ukoje? Mnabaki kuwahukumu makahaba na kusema kwamba wanapovaa vimini wanamwabudu shetani, wale ni watu wa shetani. Wakati wewe unavaa suruali na unaingia kanisani, wakati wewe unajipodoa kama kahaba yule aliyeko kule kasino. Kahaba anavaa suruali na anajipodoa, na wewe Mkristo unajipodoa kama yule kahaba na unavaa suruali unaingia kanisani. Wewe mama, wewe mwanamke, pengine ni mchungaji na unasimama madhabahuni unahubiri watu wa Mungu. Lielewe neno, acha kupotosha wana wa Mungu, acha. Bwana amesema ole juu yako, amesema katika Isaya, ole wako. Endelea kuwapotosha wana wa Mungu, lakini nakwambia kuna wakati utalia, kuna wakati utamtafuta Bwana wala utamuona. Sikiliza wana wa Mungu, naombeni muelewe haya. Biblia inasema kwamba wana wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa ya neno la Mungu. Ni kwa sababu Wakristo wa leo wamekuwa wazembe wa kulisoma neno la Mungu. Ndiyo maana inafika wakati wanajengwa katika misingi ya kidini na sheria za kidini, sio kwenye misingi ya neno la Mungu, sio sheria ya neno la Mungu. Wanafanyika kuwa wa kimwili zaidi na kuwa wadhambi kuliko walivyokuwa mara ya kwanza. Ndio maana matendo yao wanayoyafanya ni ajabu. Imefika wakati huwezi kumtofautisha Mkristo aliyeokoka na mtu mpagani, wote mnafanana. Ole, Bwana anachukia hayo unayoyatenda. Sikiliza sasa, tazama ile ilichosema Biblia juu yao. Biblia inawapinga hao wapotoshaji, kwa maana Biblia inawataja, Inamtaja mwanamke kama kanisa lake Mungu. Ona sasa jinsi ambavyo Roho wa Bwana anavyojitahidi kulielekeza kanisa. Ni jinsi gani linatakiwa liwe na kujifunza juu ya neno kwa utulivu. Tazama, Utofauti jinsi ambavyo Mungu anavyolielekeza kanisa, namna gani kanisa linatakiwa limsikilize Mungu, lijifunze neno lake kwa utulivu. Sikiliza, Biblia imesema, lakini wale wapotoshaji wanapotosha.